Rais Samia apokea ndege nyingine mpya. Dr. Mpango atahadharisha wezi wa dawa na vifaa tiba. Na ufafanuzi juu ya chanjo ya UVIKO-19 watolewa. Rais Samia Suluhu Hassan leo amewaongoza Watanzania kupokea ndege mpya aina ya Bombardier Dash 8 Q400 ikiwa ni ya 9 kati ya ndege 11 mpya ambazo Tanzania imepanga kuzinunua. Ndege hiyo iliyopewa jina la Saadani National Park imewasili salama nchini ikitokea Canada majira ya saa 12 na dakika kadhaa. Awali kabla ya kuwasili ndege hiyo, Rais Samia Suluhu Hassan, mbali na mambo kadhaa aliyosema, aliwasisitizia sana watumishi wa shirika la ndege Tanzania ATCL kuzitunza ndege hizo kwa kuwa nchi imeingia gharama kubwa kuzinunua.
Ndugu zangu, usafiri wa anga ni kichocheo muhimu sana cha maendeleo duniani. Hii ni kwa sababu usafiri huu ni wa haraka, salama na wenye kutumiwa na watu wengi sana duniani. Kwa mujibu wa ripoti ya Benki ya Dunia mwaka 2018, takriban watu bilioni 4.52 walisafiri kwa kutumia usafiri huu, na idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka hadi kufikia wasafiri bilioni 20.7 ifikapo mwaka 2040. Katika ongezeko hilo na jitihada tunazochukua, Tanzania tutachangia kwa kiasi kikubwa.
Naona sasa Rais Samia Suluhu Hassan anaingia ndani ya mwali wetu wa 9 Saadani National Park kushuhudia alivyo. Siku chache baada ya Tanzania kupokea chanjo za UVIKO-19 kutoka nchini Marekani, Rais Samia Suluhu Hassan Jumatano Julai 28 amezindua rasmi zoezi la chanjo ya ugonjwa huo nchini ambapo yeye mwenyewe amechanjwa. Taarifa ifuatayo inaarifu zaidi.
Awali kabla ya kuchanjwa, Rais Samia aliwatoa hofu wa Tanzania juu ya chanjo hiyo.
Lakini niwahakikishie Watanzania jitihada tutafanya, wale wote ambao kwa hiari yao wako tayari kuchanja, tutahakikisha chanjo zinapatikana. Ndugu zangu, chanjo kama nilivyosema ni hiari ya mtu, lakini pia chanjo ni imani. Inanikumbusha miaka ya 60 wakati tuko shule msingi tulichanjwa chanjo, na niseme kwenye mwili wangu nadhani nina chanjo kama 6 hivi au 5 ya leo ya 6, zote ambazo Mrisho Mpoto amezitaja hapa, mimi kwenye mwili wangu zimo na nimekuwa nikiishi nazo na zimenipa uzima wa kutosha mpaka leo nimefika hapa.
Katika uzinduzi huo, baadhi ya viongozi wa kitaifa akiwemo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na viongozi wakuu wa dini walidungwa chanjo hiyo. Baadaye mchana siku hiyo, Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa mgeni rasmi katika hafla ya makabidhiano ya miradi mipya ya afya iliyojengwa katika hospitali ya Lugalo kwa msaada wa serikali ya shirikisho la Ujerumani.
Julai 27, yani siku moja kabla ya kuzindua chanjo ya UVIKO-19, Rais Samia Suluhu Hassan aliwaapisha mabalozi 13 waliowateua kuwakilisha Tanzania nje ya nchi na nyadhifa nyingine za kibalozi.
Akizungumza na mabalozi hao baada ya kuwaapisha, Rais Samia aliyataja maeneo takriban 4 wanayopaswa kuyafanyia kazi ipasavyo wanapokuwa katika uwakilishi wao. Baadhi ya maeneo hayo ni pamoja na diplomasia ya uchumi, fursa za masomo na masoko, uchumi wa buluu, alikadhalika kulinda maslahi ya Watanzania wanaoishi nje ya nchi, yani diaspora.
Lakini jukumu lenu la pili ni kuhakikisha mnalinda maslahi ya nchi yetu kule mtakako kuwepo. Kama mnavyofahamu, dunia inaendeshwa kwa ushindani miongoni mwa mataifa. Kutokana na ushindani huo, wakati mwingine kumekuwa na hujuma mbalimbali zenye lengo la kuathiri hali ya usalama na shughuli za kiuchumi katika nchi. Hivyo basi, ni jukumu lenu mabalozi kuhakikisha mnalinda taswira ya nchi yetu kwenye anga za kimataifa kwa kuisemea nchi yetu vizuri, na pale penye upotoshaji ni jukumu lenu kunyoosha taarifa na kutoa ufafanuzi wa kutosha kuhusu maamuzi mbalimbali tunayoyachukua.
Hampaswi kuwa kimya.
Katika hatua nyingine, Rais Samia Suluhu aliitaka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kuifanyia mapitio haraka sera ya mambo ya nje na kuifanyia mabadiliko yenye nia njema ili dunia iifahamu vyema Tanzania. Adelina John Bosco, Maelezo TV.
Naam, baada ya kuangazia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya nini juma hili, sasa tumwangazie makamu wa rais, ambapo tunaarifiwa kwamba makamu wa rais Dr. Philip Mpango ameiagiza Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kumfukuza kazi mara moja mtumishi yoyote atakayebainika pasi na shaka kuhujumu ama kuiba vifaa tiba kufuatia serikali kutumia fedha nyingi. Lakini amesema isiishie hapo, anapaswa kufikishwa mahakamani na kufilisiwa mali zake kufidia uhalifu alioufanya.
Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ameiagiza Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kumfukuza kazi mhudumu yoyote wa afya atakayebainika pasi na shaka kuiba ama kuuza dawa na vifaa tiba. Aidha, ameelekeza mtumishi husika kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazomhusu kwa mujibu wa sheria. Dkt. Mpango ametoa agizo hilo muda mchache baada ya kuweka jiwe la msingi la hospitali ya rufaa ya kanda ya Kusini Mitego mkoani Mtwara, ambapo amesema serikali inawekeza fedha nyingi katika huduma za afya na kwamba haitakuwa na uvumilivu kwa hujuma za aina yoyote ile zitakazotekelezwa na mhudumu asiye mwaminifu.
Kwa hiyo natanguliza onyo kali kwa watumishi wasio waaminifu katika sekta ya afya, na hasa upande wa manunuzi kwenye bohari yetu ya dawa MSD, idara za TEHAMA, maduka ya dawa. Niwaambie, serikali ya awamu ya sita itachukua hatua kali sana kwa yeyote atakayefanya uzembe au kuhusika na wizi wa hizo dawa. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, mtumishi yoyote ambaye tutambaini amehusika na wizi wa dawa na vifaa vyake, cha kwanza, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, kamwambie katibu mkuu wako, cha kwanza muondoeni kazini. Tumechoka na msiishie hapo. Vyombo vya sheria vipo, apelekwe mahakamani. Lakini niwaambie kabisa, tutataifisha chochote alicho nacho ili kufidia upotevu wa dawa zetu, sababu ni za wananchi hawa. Wanahangaika na korosho, wanahangaika sijui na salfa, wanahangaika na nini na mbaazi, alafu wewe tunakuweka mahali ambapo unakwepua dawa. Hapana.
Awali akitoa taarifa ya mradi huo, Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC Dr. Maulidi Banyani, ambaye shirika lake ndio linalotekeleza mradi huo wa ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Kusini mkoani Mtwara, amesema mradi huo ulioanza Septemba mosi mwaka 2019 unaogharimu shilingi bilioni 15.8 mpaka sasa umefikia asilimia 90 na kwamba wanatarajia kuukabidhi rasmi kwa serikali Septemba 29 mwaka huu.
Lakini pia napenda nitumie nafasi hii kuwataka National Housing, ujenzi huu wa hospitali hii muhimu sana ikamilike kwa wakati kama ilivyopangwa na kama mlivyowaambia wanamtwara. Kwa hiyo mwezi wa 10 huduma kweli ianze. Sasa kama haianzi, Mheshimiwa Naibu Waziri, usingoje sasa niombe ridhaa ya Mheshimiwa Rais kwamba uondoke. Na kama ni hivyo na wewe uwe umeshawaondoa National Housing. Tunataka hawa kuanzia mwezi wa 10 wakapate huduma hapa katika hospitali hii nzuri.
Grace Semfuko, Idara ya Habari, Maelezo, Dar es Salaam.
Naam, sasa tumwangazie Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, naye alikuwa na tukio gani moja wapo katika juma hili, ambako tunaarifiwa kwamba amepokea taarifa ya kamati ya uchunguzi wa tukio la moto lililotokea katika soko la kimataifa la Kariakoo Julai 10 mwaka huu 2021.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea taarifa hiyo kutoka kwa mwenyekiti wa kamati iliyoundwa kwa ajili ya kuchunguza tukio hilo, CP Liberatus Sabasi, na kuahidi kuwa serikali itayafanyia kazi mapendekezo yote yaliyotolewa na kamati hiyo.
Taarifa hii pia mkuu wa nchi anasubiri kwa hamu Mheshimiwa Rais ili apate kujua mwelekeo wetu ni nini. Changamoto nyingine sasa, wateja wetu. Soko lilibeba watu wengi, kila mmoja na jambo lake. Sisi tatusaidia pia hata kuwapanga vizuri baada ya kuwa tumekamilisha hili.
Wiki hii imekuwa wiki ya kihistoria. Jambo moja kubwa miongoni mwa mengi ikiwa ni uzinduzi wa kampeni ya chanjo ya korona ambayo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekuwa miongoni mwa viongozi wa ngazi ya juu kabisa ya serikali waliopatiwa chanjo dhidi ya UVIKO-19. Lakini mapema akiwa wilayani Ruangwa mkoani Lindi kwenye mkutano wa hadhara, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameongea na Watanzania akisisitiza kuwa serikali haijamlazimisha na wala haitamlazimisha mwananchi yeyote kuchanjwa chanjo ya UVIKO-19.
Kwa Tanzania tusipotoshane, tusihamasishane jambo ambalo hata serikali haijaamua. Sisi hatujasema kuchanja ni lazima. Ulazima wa nini? Tumesema anayetaka kuchanja ni hiari, na tumeweka hapo anayetaka aende. Ukienda utapata huduma ili uende huko, kama unavyokubali kufungiwa kule siku 10, kama unavyokubali kwenda huko na kupimwa, basi kama unakubali kuchanja, ziko pale, nenda uchanje uende. Sisi tutakupa certificate kwamba wewe tumemchanja. Hakuna aliyelazimishwa na hakuna mahali pametamkwa kulazimishwa. Tusipotoshane.
Tusipotoshane. Hiyo ndiyo kauli ya serikali. Lakini pamoja na kauli hiyo, JUVYO ikaingia mtaani kusikia wasemavyo wa Tanzania.
Kwa Tanzania wenzangu, vijana wenzangu pia, unaelewa, tujitokeze kwa wingi tu. Tuchanje hizo chanjo kwa wingi ili tukae sawa.
Kwa kweli mimi kama mimi nitachanja.
Kulingana na tatizo lililopo, wananchi tujitokeze kwa wingi tuweze kupiga chanjo na tuweze kuokoa maisha yetu.
Ya, kama itakuja kwa utaratibu unaotakiwa nitachanja. Nitachanja.
Watanzania wachukue tahadhari, wavae barakoa, lakini pia wafuate utaalamu wa, yani ushauri wa wataalamu.
Wahenga walishanena kuwa tahadhari kabla ya hatari. Mimi ni Projestus Binamungu.
Na tunarejea tena katika masuala ya UVIKO-19 ambako serikali imekanusha uvumi unaoenezwa na baadhi ya watu kuwa eti imewalazimisha watumishi wa umma kuchanja chanjo ya UVIKO-19 kwa lazima. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa huyu hapa.
Serikali haijatoa maelekezo ya kuwalazimisha wafanyakazi wote wapatiwe chanjo eti kwamba wasipopatiwa chanjo wataondolewa kazini. Maelekezo hayo hayajatolewa na serikali. Serikali ilichokisema mpaka sasa ni kwamba chanjo itatolewa na mtu atapokea chanjo kwa hiari yake, isipokuwa yametolewa makundi ambayo yatapatiwa kipaumbele katika kupokea chanjo. Na makundi haya ningependa kuyarudia. Kuna kundi la wafanyakazi katika sekta ya afya, madaktari, wauguzi, hawa watapewa kipaumbele. Lakini pia kuna kundi la watu wenye umri wa zaidi ya miaka 50 ambalo ni moja ya makundi hatarishi kama tunavyoelekezwa na wataalamu wa afya, hawa pia watapewa kipaumbele. Tutakuwa pia na kundi la watu wenye magonjwa sugu ambalo pia wataalamu wanatuelekeza kwamba ni kundi hatarishi katika kuambukizwa ugonjwa huu, pia watapewa kipaumbele. Lakini kundi la mwisho ni kundi la wafanyakazi wetu kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, hawa pia watapewa kipaumbele. Napenda kusisitiza, serikali haijatoa maelekezo yanayowalazimisha wafanyakazi wote wapatiwe chanjo, vinginevyo wataondolewa kazini. Taarifa hizi zipuuzwe, zinatolewa na wahalifu ambao wana nia mbaya ya kuharibu zoezi zima la utoaji wa chanjo. Na tungependa Watanzania kwa wakati huu wazingatie taarifa na maelekezo yanayotolewa kutoka kwenye vyombo rasmi vya kiserikali. Wizara ya Afya, niko msemaji mkuu wa serikali na viongozi wa kiserikali ambao watatoa taarifa kwa niaba ya serikali.
Mpaka hapo ndio nahitimisha JUVYO kwa juma hili na kuacha na takwimu zinazoonyesha namna utekelezaji wa miradi mbalimbali ya serikali unavyoendelea. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Fredi Mwanjala.